Na hivi ndivyo ambavyo uongozi wa Young Africans ulivyowasili katika eneo hili la kituo cha kulelea watoto yatima hapa of course Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Hapana shaka unaona hao ni orphanage, hii ni orphanage center, ni kituo cha kulelea watoto yatima, na hao wanaowaona hapa ni watoto yatima wanapiga makofi na shangilia juu ya ujio wa viongozi ama uongozi wa Young Africans. Unamuona hapo Arafat Haji, unamuona pia pale mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona pia viongozi jadidi viongozi lukuki, lakini kule unamwona ni digital manager wa Young Africans Privadinho, na huyu ni naam, Privadinho amekwisha beba tayari hilo loba, ambapo pia kuna sukari unaziona hapo, sabuni pasi na shaka, chumvi zinaonekana hapo, na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Ni utamaduni ambao wako nao Young Africans, kabla ya mechi wanafanya vitu ambavyo vinaipendeza jamii, kutoa ama kurudisha kile ambacho wanakipata katika kwa jamii. Of course ni kitu kikubwa kwa namna moja ama nyingine, ni bajeti ambayo wamekuwa wakitengeneza na inakuwa ni incredible budget, na ni kitu ambacho kina make sense kwa namna moja ama nyingine. Unaona ni kitu ambacho kinasapotiwa na watu wengi, na pengine vilabu vingine Tanzania vinapaswa pia kuiga utamaduni huu ama utaratibu wa Young Africans kuweza kusapoti hawa watu wanaoishi katika makundi maalum ama watu wasiojiweza. Ni kitu cha kawaida sana, na kufanya hivyo manake ni unaongeza thamani ya kile unachokifanya katika jamii na hichi ni kitu ambacho Young Africans wamekuwa wakikifanya tangia tu GSM akabidhiwe kikosi hiki cha Young Africans akawa kama ni main sponsor. Hapana shaka unaona juu ya viongozi wanavyozungumza maneno ambayo of course yanagusa hisia za watu wengi, wakieleza mazingira magumu wanaoishi watoto yatima, lakini pia wanapaswa pia kusaidiwa kupatiwa elimu ambayo itakwenda kuwa ni msaada kwao kwa namna moja ama nyingine hapo baadaye. Tunafahamu ya kwamba orphanage centers ziko nyingi Tanzania na zinahitaji msaada, hivyo basi mashirika mengine.